Darasani kwamba kuna watu wanazaliwa na hali hiyo ambayo anakuwa hajulikani kama ni wa kike au ni wa kiume, lakini tunakuwa tumefundishwa jinsi ya kumfanyia uchunguzi mwenyewe kwa kumwangalia. Tunafanya examination ya mwili kwa kumwangalia na kumgusa, labda kuangalia kipi kipo, kipi hakipo. Alafu kingine kinachotusaidia sisi ni kufanya vipimo ambazo tunasema ni investigations, ambavyo wanaweza akafanya, ambazo labda ni imaging, ambao ni labda ultrasounds, vipimo vya damu, vipimo kama hivyo vya nyama inaweza ikachukuliwa kwenda kufanyiwa kujua mambo ya hizo X na Y chromosomes, DNA na nini. Lakini katika utendaji wa kazi sasa, tunapokuja kukutana nao watu, yani hali inakuwa ni tofauti, kwa sababu anapokuja yule client, yeye anakuwa wewe unakuwa unawaza kumwangalia, kumhudumia, labda yeye anataka ajue anasimama upande gani, anatibiwaje labda, lakini anakuwa anahitaji more mambo ya kisaikolojia, anahitaji kuwezeshwa aweze kujiamini, kwa sababu wengi wanakuja kwanza hajiamini, hata mpaka amekuja, yani amejitafuta sana mpaka amekuja. Kwa sababu mimi hiyo kesi niliyokutana nayo, huyo mama alipata mtoto wake wa kwanza wa kiume, alizaliwa na maumbile madogo, yeye akaona tu kama ni wa kiume, lakini kadiri anavyokuwa atakuwa vizuri. Baadaye amefika miaka 15, yule mtoto alikuwa analelewa kama wa kiume, lakini akaanza ku develop breast, akaota maziwa, akachukulia tu ni kitu cha kawaida, akawa anajificha. Yule mtoto akadrop shule, akawa hasomi tena, lakini akaja akajifungua mdogo wake sasa wa kiume. Hapo katikati alipata wawili wa kike, walikuwa tu normal. Akapata wa kiume mwingine ambaye akazaliwa na maumbile kama yale, ndio kitu kilichomsukuma sasa awalete hospitali. Kwa hiyo ikawa kama yule wa kwanza alichelewa kumleta hospitali, lakini kwa sababu alitokea yule wa pili ndo akaja naye. Kwa hiyo mimi nashauri tu elimu iendelee kutolewa hivyo kwa jamii, na hii kesi inapokuja kwangu kama daktari, inabidi niwashirikishe watu wa ustawi wa jamii kama hivi, aongee naye mtu mwanasaikolojia ashirikishwe, ili yule mtu aweze kujengewa kwanza ile kujiamini, kulijua hiyo hali yake ni nini na ni jambo la kawaida, na pia kuwezeshwa. Baada ya kukutana na hiyo kesi, ndo nilianza kufikiria ukubwa wa hiki kitu. Maana nilikuwa nachukulia tu kawaida, mgonjwa nikimpata naongea naye, namrefer, namwambia nenda hospitali kubwa, simfuatilii wala nini. Lakini baadaye ya kukutana nao, nikakutana na Frenki, nimekuja kujua kwamba ni kitu ambacho yani ukikifuatilia ni kikubwa na kina impact kubwa, na jamii inaichukulia in a positive way. Hata yule mama baada ya kuelimishwa, kufika kutana na Frenki na hii NGO, alirudi yani yuko tofauti, alikuwa ni kama amekata tamaa kabisa. Kwa hiyo sasa hivi bado anaendelea na matibabu na watoto wake,